Asifiwe. God is good. So let's appreciate Reverend Mwenda and the team ya uongozi. Alafu pia mtangulizi wangu katika kuhubiri, keyboard inaweza punguza sauti kidogo. Tunamuita Evangelist Kirimi, tuweze kumappreciate tu mahali alipo. Amen. Maandiko inasema matarajio ya mwenye haki hayatatupiliwa kamwe. Praise the Lord. So katika session hii na session hiyo ingine nitakuwa nikifuatilia theme, na theme ni divine shifting. Praise the Lord. Na Kiswahili tunaita kuhama. Angalia jirani, muulize ulipata nini Kiswahili form 4? Ukiona hakuangalii, pengine form 4 alionea view sasa. So muangalie, muulize ulipata nini form 4 Kiswahili? Praise the Lord. So kuhama kwa kiungu, si ndio? So leo nitakuwa nikifundisha na nitaenda polepole mpaka utamani kuingia hiyo kiwango ingine. Praise the Lord. So I pray that the Lord is going to give me the necessary words to speak to you, na nitakuwa nikinena things that facilitate shift, ama vitu ambavyo vinachangia wewe kuhama kwa kiwango hiyo ingine. Lakini ili nikuonyeshe kuna kiwango hapo mbele yako, nataka tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari 14. So tupatie Exodus 23 mstari 14, 15, 16. Hapo ndipo tutaanzia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni vizuri ulikuja. Haya, kama mzazi alikuwa amekulipia school fees, tumia. Sasa tusome. 1 2 3. Mara tatu kwa mwaka utanifanyia sikukuu. Mara ngapi? Utaadhimisha sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ni ya kwanza. Kwa siku 7 utakula mkate usiotiwa chachu kama nilivyokuagiza. Fanya jambo hili kwa wakati uliopangwa wa mwezi wa Abibu, inaitwa mwezi wa kwanza, ndio mwezi wa 4, kwa sababu katika mwezi huo ulitoka Misri. Inaitwa the first month, the first feast, inaitwa sikukuu ya mkate usio na chachu. Praise the Lord. Na mtu yeyote asije mbele yangu mikono tupu. Haya, twende sikukuu nyingine. Utaadhimisha sikukuu ya mavuno ya malimbuko, mazao ya kwanza ya mazao yako uliopanda katika shamba lako. Hiyo inaitwa sikukuu ya pili, inaitwa mavuno ya malimbuko. Wewe usijali, hiyo maneno magumu magumu itakuja mpaka ifike kwako home. Praise the Lord. Halafu ya mwisho utaadhimisha sikukuu ya kukusanya mavuno mwishoni mwa mwaka. Najua wengine already mshaanza kuzusha because mnafikiria hii mambo ni mambo ya offering leo, because unasikia mavuno, sadaka, asikuje mbele ya Mungu mikono tupu, akasema tunawajua. Hapana, nataka usikilize. Praise the Lord. It has nothing to do with your money. Na kama itakuja, itakuja mahali pazuri sana. So angalia jirani, mwambie stop, wacha kukasirika, smile in the presence of God. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Amen. Na unajua Kenya ni nchi ya kitu kidogo. So leo kuna kitu katika nyumba ya Bwana. So utaadhimisha sikukuu ya kukusanya mavuno mwishoni mwa mwaka, unapokusanya mavuno yako toka shambani. Verse 17 tukimalizia mara tatu, everybody soma. So mara ngapi kwa mwaka? Tatu. So nataka wanaume watatu. Okay, si wanaume, even ladies, because we are all sons in the house of God. Lakini kile nataka ukuwe nacho ni hii: tall, taller, tallest. Watu watatu ambao wanaweza simama na mimi kwa muda tu. I tell the truth, nikipewa juice utapewa. Inaitwa added motivation. Watu watatu saizi wakuje hapa. Mtu mwenye unajua unaweza simama at least. Sasa kama huyu ndiye tall, I wonder the taller. So Oh, wewe si kutoka, huyu alikuwa anakuja. Oh, you are coming. Oh, you are on your way. Yes, Doreen amekutokelezea. Good, Doreen, yeah. Sasa kama wewe ni mfupi kuliko Doreen, praise the Lord, hallelujah. Tutaongeza fertilizer. Tutafanya kitu kingine, top dressing. So, haya, Doreen kuja hapa. I want to begin with you there. So, sasa nataka either mrefu kuliko huyu ama ako katikati. But I hope Tora. Moses ni nani? Yule kwa ukuta. Asha, just come. Where are you between you and him? Sasa wanasema urefu ni mapenzi ya Mungu, upana ni bidii ya mtu. Wacha akue mdogo kidogo kidogo. Either you are taller than him ama uko hapa kidogo tu, lakini uko mtaller kuliko Doreen. Ni Mr. Doreen? Mnatoshana na Doreen. Hebu kuja hapa. Yeah, good, good. Sasa wewe ukuje hapa. Gap hii nataka isikue kubwa sana. Yako nataka ukuje huku. Huku ndio inaitwa mwisho wa mwaka. Na mwisho wako wa mwaka ukue hivi. Amna kata, mnakosa mahali pa kusema amina. Sasa nataka nikuonyeshe tunaposema shift ili uelewe ni nini tunaongea kuhusu. Because wengine wakisikia shift anafikiria kutoka nyumba ndogo kwenda kubwa, atoke kwa bodaboda aingie kwa gari, atoke kuwa singular aolewe. So shift ya watu wengi, by the way, uliza jirani, uliposikia shift ni nini kuja kwa kichwa yako? Wengine walisema pengine nitoke kwa single room niingie bed sitter. Ulisikia shift, what came to your mind? Wakati tunasema oh Lord, next level. Kwa watu hapa ukisikia next level, my God, hebu tell your neighbor one thing, next level yako ni gani? Mwangalie macho muulize, wewe ulipokuwa ukisema next level in the name of Jesus, by force by fire, ulikuwa unamaanisha nini? Kumaliza college, kupata job? Wakora, najua ni kunyamaza, mnanyamaza iko. Lakini sasa nataka nikuchoree, usikaribie huko sana. Hii gap ni intentional. Wewe unaenda mwisho. Huyu ndiye anasema akaribia Doreen. Yeah, let nobody put us under. So anasema mara tatu kwa mwaka mtaniletea ama mtafanya sikukuu mbele yangu. Na unisikizeni, Agano la Kale linaitwa shadow. Agano Jipya ndio liko na object. Ndio ukuwe na shadow, you must have an object, you must have a source of light. Amen? And the shadow, mradi jua iko mbali, the shadow is also very, but mradi nuru inakaribia, the shadow becomes smaller. Na inatupeleka kwa the object. Sasa nisikize, so Agano la Kale, Genesis, nisaidie Exodus, mnisaidie wapendwa, Judges, Ngai wa igũrũ. Genesis, Exodus. Sasa naona kwa nini ulikuwa unaongea kuhusu revival kanisani. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, yote inaitwa kivuli. Ilikuwa inatuelekeza kwa mwili. Mwili ni Kristo. Are we together? So the shadow was pointing us to who? To Jesus Christ. Praise the Lord. So mara tatu kwa mwaka ikiwa Agano la Kale, lazima tuione kwa Agano Jipya ni nini hiyo. Na niangalieni hapa, hii yote kutoka hapa mpaka pale ni safari yako, na pia inaitwa map ya church, ili uanze kuona church ya Githongo tuko wapi, uanze kuona mimi niko wapi, na ni nini wa Mungu anasema shifting.
To the next level. Praise the Lord. So akawambia, na hiyo yote nimwambia ni safari. So utaiona tu na zimewekwa tatu, lakini for you to remember this in your own time, ziko tatu but in reality ziko saba. But for now nataka tuziweke kiwholesale. Tukienda kiretail zitafika saba. Tukienda kiwholesale ni tatu. Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba. Sasa ukiona neighbor anataka kulala ni kwa sababu anataka kuzusha. Tunamwambia one time. So nataka uangalie hapa. Praise the name of Jesus. Sasa niangalieni hapa. Ati mwanzo wa mwaka, siku ile mlitoka Misri, mtakuwa na sikukuu inaitwa ya mkate bila chachu. Hebu sema nyuma yangu, bread without leaven. Ndio tunaita Pasaka ama Passover. Haya, hii ni sikukuu gani? Hii ni second term. Si tuko second term? Angalia jirani mwambie usituangushe. Semeni Pasaka. Passover. Na nguvu. Halafu ndio sikukuu ya kwanza. Ile mwana kondoo anachinjwa, damu inamwagwa, halafu anasema siku saba mkate bila chachu. Halafu sikukuu ya pili inaitwa sikukuu ya malimbuko. Inaitwa First Fruit Feast. Nisikizeni. Kwa Kiswahili tunaita Pentecost. Haya, tusaidiane, msipotee, utaipenda. Ya kwanza ni sema na Kiingereza, Githongo. Ya pili Pentecost. Ndio wanakula matunda ya kwanza. Wale ambao wanajua kujazwa na Roho Mtakatifu inaitwa tunda la kwanza. Ukiambiwa ni tunda la kwanza ni kwa sababu kuna matunda mengine inafanya nini? Inafuata. Praise the Lord. Halafu anaambiwa pale mwisho wa mwaka mtafanya sikukuu ya kukusanya mavuno yote shambani, inaitwa na Kiingereza in gathering. Na ni vizuri kuandika because utaelewa niko wapi kwa hii story. Ni nini Mungu anasema next level. Najua kuna watu wanasikia guy missionary, si tufudirie tu Psalms 23 tuende home. Ukiokoka unakunywa maziwa. Ukiendelea unakula mkate, lakini ukiendelea unakula nyama. Tuli hamwe nginya hau. Praise the Lord. So hii ni in gathering, jina ingine utaita tabernacles. Haya, nataka tufuatane ndio tujue kama tuko pamoja. 1 2 3. Ya kwanza tunaita nini? Ya pili, ya tatu tabernacles ama in gathering. Now, niangalie hapa ndio ushike. So utaandika tu Passover, Pentecost, Tabernacles. Passover, Pentecost, Tabernacles. Hii yote ni route, ni safari ya Mkristo. Sasa nataka tutumie Missionary Maina kutoka siku ile aliokoka. Maana hii ni safari yake yote. Na hivi nimeweka wakiwa warefu ni intentional. Na hivyo nimeweka hizi gaps ni intentional. Ati hii gap ni ndogo na ile ni kubwa. Hii ni safari ya Israeli kutoka Misri waingie pahali panaitwa Canaan, na maandiko inasema na wote walioanza hawakufika pale. Mbona hawakufika? Ni geography ilikuwa ngumu. Ndio utajua safari yako sio jiografia. Safari yako inaitwa safari ya kiroho. Ha? Na hii leo itatuonyesha kukwama level moja haijawahi kuwa mapenzi ya Mungu hata kidogo. Na hii itafanya uanze kuhesabu baraka yako ya 2026. Itoke tu kwa material things, uanze kuona goja kidogo, nilipoingia kwa hiyo biashara, nikafanya biashara, tukaleteana na huyo anaitwa customer na client, na kabisa kabisa nikakuachua na pesa ikaingia. Ujiulize faida yangu ilikuwa gani kati ya pesa nilipata na kile nilifanyika. Between what I got and what I became after the transaction. Because shifting has nothing to do, first of all, with material. It has to do with becoming. Ati sisi tulikuwa tumekufa katika dhambi. Wewe na mimi. Wewe unaniangalia hapa. Jana siku gani hii nilikuwa naombea mtu, nikamsikiliza story yake kutoka akiwa mdogo, ashaifanyiwa raping na watu, amepitia vituko na vitu. Nikamwambia sisi wote tulianzia huko, tulikuwa wabaya. Hello somebody. Mnisikilize, mko na mimi huku? Praise the name of Jesus. Sasa ati tulikuwa tumekufa katika dhambi, tukasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Ndani ya Kristo ukaishi, ukahuishwa. Lakini hukusimama hapo. Praise the Lord. Ati nilikuwa nimekufa katika dhambi, ndani ya Kristo nikahuishwa. In him I now live. I don't stop. In him I walk. I don't stop. I don't even arrive. In him I become. Sasa nataka uone hii safari. Because kuna watu waliokoka wakakwama. Yaani mahali aliokokea mpaka wa leo, miaka nenda rudi, ako stage hiyo hiyo. Na nitakuonyesha mahali popote utakwama hapa, you become a total misrepresentation of the will of God concerning you. Githongo niliachaka mkisema amen. Zilienda wapi? Ziko. Haya, niangalie hapa. So nilipookoka ninaitwa naandikia nyinyi watoto, maana mmesamehewa dhambi zenu. Praise the Lord. Nawaandikia nyinyi vijana. Na vijana hapa sio youth wa church. Hapana, vijana hapa ni stage in Christ. Kuna mtu hapa ni mzee na ako na umvi na anaitwa child kiroho. Na kuna mtu hapa na hana umvi na anaitwa teenager kiroho. Utaelewa uko wapi? Nitakuonyesha lugha. Because nilipokuwa mtoto nilifikiria kama mtoto, nilitenda kama mtoto, nilifikiria kama, niliongea kama, nilitenda kama. Kuna shida nyingi tunadili nazo church na si shetani, ni utoto wa kiroho. Na imani zote zikapotea. Angalia neighbor, mwambie nimeanza kukuelewa sasa. Praise the Lord. Wacha nikuulize, katoto kadogo kametoka hapa, eh? Akipita hapa bila suruali, utakemea pepo ya pornography? Nikiulizo, wakati ameketi na mama yake, alafu ainue nguo yake, utakemea pepo ya usherati? Ni nini inamsumbua? Angalia jirani, mwambie naanza kuelewa watu, naanza kuelewa watu. Halo. Lakini huyo msichana akiwa 18 atimue hapa ndani bila nguo, mtafanya nini? Woo! Utapiga nduru. Kwa nini? Ile stage ako kuna tabia haitarajiwi. Praise the Lord. So nawaandikia nyinyi watoto, maana mmesamehewa dhambi zenu. Nawaandikia nyinyi vijana, maana neno la Mungu linadumu ndani yenu, na mmemshinda shetani. So lugha ya spiritual teenagers ni kukemea mapepo, kuifukuza. Sio kutimuliwa na mapepo, ni kutimua mapepo. Angalia neighbor, muulize, wewe ndiye unatimuliwa huko ama ni unatimuana? Muulize. Lugha ya spiritual teenagers ni fujo. Praise the Lord. Na neno la Mungu linadanda ndani. Lakini anasema nawaandikia nyinyi mababa. So tumetoka wapi? Children, then young men, then anakuja kwa fathers. Kwa nini? Fathers are forgiven, fathers subdue Satan, but fathers now know the Father ambaye amekuweko kutoka mwanzo.
Sasa nataka uniangalie. Maina alipookoka hapa, lazima hii safari isonge. Anasema Yesu, maana hamukunichagua, niliwachagua. Ndio mzae matunda, bearing fruit. Anasema ndio you bear more fruit. Halafu anafika maana anasema that you may bear much more fruit. Wacha kisirani, sema amen. Hallelujah. Ati anasema mbegu, mpanzi wa mbegu akaenda kupanda mbegu, wachana zenye zilianguka kwa miiba, wachana zenye zilianguka kwa mawe, yenye ilianguka kwa udongo mzuri kama nyinyi ikazaa 30. Then ikazaa 60. The next level is not 90. Hii gap ni kubwa, inaitwa 100, inaitwa perfection. Sasa hii kitu ya mtu kuokoka, hakufi, hafufuki, hasongi mbele, harudi nyuma. Ushaona Mkristo mwenye anakaa prehistoric site, yani wale wanasemanga otolea kwale, kama ilivyokuwemo ndivyo itakavyokuwemo. Hebu nisaidie na hii kiti mami, nikuonyeshe. Kuna watu na leo nimekuja kuwavuruga. Utahama next level. Hii kiti, yeah, tutairudisha. Tell your neighbor next level. Mshautie kwa masikio ndio akumbuke leo, mwambie next level is your portion in Jesus. Lakini kuna watu walikuja hapa wakakuja hii design, hata venye waliokoka, hata venye waliingia kwa church, hata venye walikuja kwa Kristo, alikuja akaketi na design ya hu hu dahunyokite kima kwa wainga. So yani venye aliharakishwa na mapepo, hata venye alikuja kwa Yesu, alikuwa anatafuta kanisa ya kutulia. Akakuja akaungana kitu kinaitwa 4K Club, kukuja kuketi, kugoja kurudi kwa Yesu. Testimony yake ni hii: wapendwa, Mungu alinitoa mbali. Na ni ukweli. Shimo Mungu alinitoa, hakuna mtu wa jamii yetu angenitoa. Bure kabisa. Kwa sababu huyo Mungu mwenye alikutoa mbali, hakuwa tu akutoe mbali, alikuwa akupeleke mbali. So mbona ushuhuda yako 20 years ni kwenye ulitolewa? Mwangalie jirani, muulize, na kwenye ulikuwa unapelekwa basi kulienda wapi? Hey, praise the Lord. Hallelujah. Kwani hamjakula? Semeni amina. Shimo Mungu alinitoa. Angalia jirani, mwambie toka hiyo level sasa. Mwambie by force by fire I shift you by force to the next. Sasa maandiko inasema wengi wenye walianza hapa hawakufika pale. Ni nini ilizuilia? Hiyo ndio tutaangalia. Halafu tuangalie what facilitates your movement. Because kukwama haidhihirishi mapenzi ya Mungu, including preacher kama mimi. Nitakuonyesha leo ishara za mtu mwenye amekwama. Wewe haukai kukwama. Wewe unakaa wenye mko mbele sana. Walio mbele waseme amina. Praise the Lord. Hallelujah. Niangalie hapa ndio uone. Hii ni mzuri. Thank you. Thank you for this. So, look at me please. Kama unaandika andika haraka sana because sitaki kukaa kwa hii. Nataka tuende kwa what facilitates. Well, Pasaka ilifanyika Exodus chapter 12 verses 1. And it is good ikuwe projected ndio uone. Mungu anaita mwanzo wa safari. So kama kuna mwanzo ni kumaanisha kuna nini? Kuna mwisho. So kama Mungu ana explain beginning, there is also an end. Na please, hii ndio itafanya tuelewe mbona Mungu anasema vitu fulani tuweke chini. Mbona Mungu anakuambia weka wivu chini, weka masengenyo chini, weka usherati chini, weka dhambi chini. Yaani utaelewa adui yako mkubwa leo sio shetani, adui yako mkubwa anaitwa dhambi.
Ha? Umekemea ya kuto? Nitakuonyesha mahali pa kuzikemea. Lakini kuna mahali pengine, kuna kitu kingine inaweza kuhamisha wewe ubaki ukipiga maraundi kiroho hapa Githongo. Praise the Lord. Haya, hebu tusome pamoja kama unaweza nisaidia. Tumia school fees 1 2 3. So Bwana akanena na Musa na Aroni katika nchi ya Misri, so wako Misri, wako kwa dhambi na huko akawaambia hivi, twende verse 2. Mwezi, everybody soma na nguvu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Wow! Utakuwa ndio mwezi wa kwanza, sio wa miaka, wa mwaka. Oh, niangalie hapa. Hii ni ile siku alichinja mwanakondoo, na mwanakondoo nimekwambia ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akakuja akasema, Roho wa Bwana ako juu yangu, amenitia mafuta, nihubiri habari njema, niweke mateka huru, nifungue vipofu macho. Sikizeni, niwatangazie mwaka. Guy, mnanisikiliza? Mwaka unatengenezwa na miezi. So hakusema huu ndio mwanzo wa miaka yenu. Aliita mwanzo. Praise the Lord. Mwanzo wa nini? Mwaka unatengenezwa na haya, sikiza. Ati mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Unajua kinachonishtua ni church ya Kenya na church ya Meru, ile inaitwa emphasis ya Roho Mtakatifu na emphasis yetu leo hazikubaliani. Mara nyingi our emphasis, like pastor was preaching, ni material external. Sasa nataka nikurudishe kwa kilio cha Roho Mtakatifu kinaitwa groanings of the Holy Spirit. Praise the Lord. Haya, someni kila mtu mstari wa 3 inasema nini? Siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, na mwanakondoo wa watu wa nyumba moja. Twende tu speed speed because of time. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, kwa mwanakondoo eating capacity ni kidogo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo moja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji, ndio inaitwa capacity ya kila mtu. Ndivyo watakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Twende verse 5 because of time. Mwanakondoo wenu atakuwa hana nini? Na wa kiume wa mwaka mtamtoa atoke kwa kondoo ama katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya Gai, simusome na mimi, siku ya mwezi. Mwanakondoo amechukuliwa tarehe ngapi? 10, akawekwa 11, 12, 13, akachinjwa 14 jioni. Praise the Lord. I hope mnanisikia. I hope speakers zinawafikia. Okay. Now look at me. Nimekuambia Old Testament ni shadow, fulfillment ni nani? Ha? Fulfillment ni nani? Wacha tujiulize, Yesu alichukuliwa. Now niangalieni hapa. Wakichukua mwanakondoo tarehe 10 mpaka tarehe 14, wanapeleleza yule mwanakondoo mbele, nyuma, katikati, juu, chini, kuhakikisha hana dosari. Ili uone wokovu wako ulitoka kwa mwanakondoo mwenye hana dosari. Yesu akachukuliwa akitumia Judas. Wakapeleka kwa Pilato, Pilato akasema sioni dosari. Wakapeleka kwa Herode, Herode akasema sioni dosari. Wakarudisha kwa Pilato, Pilato akasema nimepeleleza sioni dosari, akanawa mikono. Maana we na mimi tumenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo mwenye hana dosari. Githongo waseme amina. Praise the Lord. Hebu sema alionwa hana dosari. Praise the Lord. So the perfect Lamb of God was Jesus. Real Passover happened at Calvary. So twende. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuweka katika miimo ya mlango. Twende mstari wa 8. Watakula nyama yake usiku ule imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga yenye chungu. Halafu nisikize, wakambua musile, hebu someni pamoja na mimi 1 2 3. Musile mbichi, musichemushe, Majini wala ameokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu na matumbo. Nyama nyama nyama. Na nisikizeni, hii ni ya muhimu sana. Because kuna watu wamekuja kanisa ya KCF Githongo na kile kimefanya wakwame ni kwa sababu hawajaianza na Kristo vizuri. Huh? Some hot water. Praise the Lord. Look at me. Don't worry about it. Ni nyinyi mlinileta Githongo na nimetoka huko chini. Hewa yenu ni baridi kuliko ya town. Now, look at me. A very important. Ati wanaambua huyu mwana kondoo, Passover imeenda wapi? So, nataka uone perfect starting. Wanaambua huyu mwana kondoo mnachinja hapa, msichemushe, msikaange, msiweke biriganya, msiweke hoho, msiweke dania. Mchome kila kitu including kichwa, pembe, makwato, tumbo, everything. Na mkikula, wapendwa wa Githongo, mukule kila kitu. Na yenye itabaki iteketezwe, isibaki chochote mpaka asubuhi. Nikiangalia watu church ni kama walikuja wakauliza Reverend Mwenda, wow, Reverend Mwenda alikuja kwa Yesu kama hoteli, akaitisha menu ya KCF. Akauliza, nyinyi mnapeana Jesus yupi? Ati mwenye alibeba masikitiko yangu yote anasema niwekee hiyo. Mwenye alibeba laana zako zote anasema weka hiyo. Mwenye alibeba laana zako zote weka hiyo. Akafika mahali pa wasamehe maadui zako wote, na akiwa na kiu ape maji, akasema usiniwekee hiyo, inanifanya niumwe na tumbo. Nimeona leo watu wanachukua Yesu kidogo kidogo. Maandiko inasema ukule yote, na kama huchukui Yesu kamili, wachana na. Sema amen. Praise the Lord. Haya, tusipatie mstari wa 11 ili nitoke hapo kwa Passover, nikuonyeshe things that facilitate shift. Haya, everybody soma na nguvu. Mutamula table manners hivi. Haya, soma. Ongeza volume. 1 2 3. Mtakuwa mmefungwa viuno, mshipi iko mahali pake. Nambari ya pili, mmevaa viatu miguuni. Nambari ya tatu, fimbo mkononi. Nambari ya nne, mtakula kwa ile majamaa iko hapa bado hujaamua kuokoka, unaingia ukitoka unaambua hii inakulangwa kwa, praise the Lord, inaitwa Pasaka. Praise the Lord. Watu wa Githongo niangalieni. Alichinjwa tarehe 14 jioni, giza ikiingia. Watu ya Githongo, jioni ndio tunatoa viatu ama ndio tunavaa? Wakaambua jioni ndio tunafungua mishipi ama ndio tunafunga? Wakaambiwa hey, jioni ndio tunaweka fimbo chini ama ndio tunachukua? Wakaambiwa fimbo. Wapendwa, Wamisri wakitoa viatu, Wayahudi walivaa. Wamisri wakitoa mishipi, Wayahudi walifunga. Wamisri wakiweka fimbo chini, Wayahudi walichukua. Wamisri wakilala, Wayahudi walitoka. That's why dunia na sisi hatuelewani. Praise God. So the first thing ya kufanya mtu atoke hapa aende pale ili kuwe na shift inaitwa breaking away violently from sin. Kama unaandika to facilitate shift, siku ile unampokea Yesu. Kuna watu hatoki mahali aliokokea, hapo ndipo amekwama. Yeye ni mtu ya kusomewa Bible miaka 3 baadaye bado ni mtu ya kuombewa na kutembelewa, hajatoka hiyo level, maana hajawahi achana na dhambi. Not diplomatically, but how? What did I say? Can you say violently? Nataka kusikia violence. Sema violently. Githongo, sema na nguvu. Sema tena. Do you know kwa nini watu wanakaa wokovu? Ameokoka. Mimi nimeona hivyo. Mtu anaokoka lakini hana raha ya wokovu. Hana hiyo raha, hana hiyo bidii.
Mambo ya church ina mboo, Bible ina mboo, na anasema ati ameokoka. Kuna kitu bado hujaacha, ulikuwa unastahili kuachana nacho, kimechukua furaha yako ya wokovu. A certain young man aliokoka, and then the next thing, the joy of the Lord ikamjaa. We nisikizeni we kidogo, mpaka akiingia kwa rumu yake hafungulii TV, anachukua Bible anasoma, anafanya Bible study, anakuja kwa ofisi anaambia pastor, hata sitaki kuwatch TV, my heart is ablaze for Jesus. Alikuwa kererembe for Christ. Akafanya makosa, akatembelea old girlfriend. Aliingia huko akiwa intercessor, alitoka akiwa prayer item. So tukakutana, tunaangaliana macho, naona hana furaha, naona ile unyevu ya macho imepotea, anakaa kukauka kauka, nashindwa ni aje, ni aje huyu brother, hana ile desire. Can you imagine kuna mtu saa hizi ananisikiliza hapa na last time alifungua Bible ilikuwa Sunday, kwa sababu the joy died long time ago. Hakuna. Na ukiangalia kile kiliiba furaha ni kitu kinaitwa dhambi ulistahili kuacha na hujaiacha. Maandiko inasema na mtakula mkate bila chachu siku 7. Hebu saidieni mimi, sema 1 2 3. Mkate bila chachu. Sema mwanzo wa safari uko na nini? Mwana kondoo, halafu mkate bila chachu. Githongo sema na nguvu 1 2 3. Mkate bila chachu. Najua Pastor Martin ashaisema hii. 7 husimamia nini kwa Bible? Complete. Halafu nasema mtoe chachu yote. Siku ngapi? 7. Na ni katika gani? Saa ile mumeokoka. Saa ile mumeanza safari. Anasema this is the desire of God, put away anything called leaven. Can I explain leaven kidogo? Andika hapo 3 types of leaven. Chachu tatu. Wow, hata chachu ni tatu. Ya Ruto ni tatu. Na hapa tunaongea kuhusu mambo mangapi? Matatu. Semeni amina. So wewe ambaye uliokoka na ulikuwa umeolewa mke wa pili na ulikuwa tu ndio umeingia kwa hiyo boma, toroka. Najua watu wanasema missionary na uchumi ni mbaya. Wachana na uchumi, rudia Yesu. Unajua kuna wokovu iko leo. Mtu anaiba TV na anajua aliiba nani. Na anakuja hapa church anasema Bwana Yesu nisamehe. Akisema amen. Mungu sasa nisaidie na remote na decoder. Wakora, rudisha TV ya wenyewe. Ukuje tuanze safari bro. Tuko na ujanja mambo leo. Hutaki kambi safi. Una maintain boyfriend hajaokoka. Who are you? Now no wonder you are not excited about the things of God. Why? There is something the Holy Spirit is not happy about. You are not violently breaking away. Kama huyo jamani ya sukari, kunywa dufu ya kuanzia leo. Vunja kambi. Kama kulipia nyumba, toroka. Enda single room. Mwanze na Jehova. Na watu wamekasirika. Nikwambia ukiangalia sura za watu saizi hapa, please can you smile by force? Jilazimishe tu, sema amina. Angalia jana, muulize chachu ni ya nini kwa kambi, muulize chachu ni ya nini. Andika chachu ya kwanza inaitwa chachu ya dini. Religion. Ni chachu ya Mafarisayo. Inaitwa unafiki. Inaitwa dini ya nje bila ndani, reality ya ndani. Praise the Lord. Ni dini ya nguo ya nje lakini ndani hakuna. Ni dini ya Sunday lakini Monday ni kisirani. They have external observances without inner reality. Praise the Lord. Ndio inaitwa chachu ya nini? Ya dini. Ndio chachu ya kwanza. Inaitwa chachu ya unafiki, dini ya nje. Nikutana na mtu akaniambia, Pastor, mimi ningetaka sana kuja church lakini nitatuma sadaka yangu. Sasa nani alimwambia sadaka inateteaga mtu kwa Mungu kama hajaokoka?
Ndio tunaita dini. Nasema, ha, mimi nakuwa mwaminifu sana Sunday yako, lakini Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hafanani na mtu mwenye anakuja Sunday. Hiyo ni dini ya nini? Chachu ya dini. Andika chachu ya pili. Chachu ya pili inaitwa chachu ya Herode. Chachu ya Herode. Ya kwanza ni chachu ya Mafarisayo, ndio chachu ya dini. Hii chachu ya Herode unaweza andika hapo stroke, chachu ya siasa chafu na what do we call in Kiswahili, biashara chafu, unscrupulous ways of doing business. Wow. Umechoka? Mgoje tu hivyo. Praise the Lord. Ati chachu ya kwanza ni chachu ya dini, ya pili ambayo ni siasa na biashara. Praise the Lord. Hiyo inatusumbua Kenya. Ha? Unakuta mtu alikuwa ameokoka vizuri. Na by the way, I pray this in Jesus name. Hata wale tuko kwa biashara na kuombea ushindi, hautachafuka kwa biashara kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Praise the Lord. Hebu sema worldly politics and unscrupulous ways of doing business. Ushasikia mtu akisema kanisa ni Sunday, hapa ni biashara tuko. Hebu nisikie kama ushasikia lugha kama hiyo. Hiyo ni ya lugha ya nani? Ya mtu mwenye amekwama wapi? Pale. Hawezi toka hapo. Wale ambao tunafanya biashara, unatengeneza debe yako na pale chini unainulia mtu latiri na mguu. Hakuja church, wako wapi? Sema amina. Mafundi wa nguo, praise the Lord. Nguo yako itamalizika Monday. Hallelujah. Hiyo lugha ya uchafu, uongo katika biashara, faida bandia. Usiseme mimi nimeokoka moyo na siokoki mfuko, ukora. Lazima hata the other day I was dealing with a certain guy. Anasema missionary, tukifanya biashara hivyo tutaenda hasara. Question, nani alisema? Ati lazima uongo uingie. No wonder church tunashinda tukisema revival, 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 revival. Kama we sio Mkristo Monday, sio Mkristo Tuesday, sio Mkristo Wednesday, you cannot be one on Sunday. And all amens disappeared. Praise the Lord. Andika chachu ya tatu. Chachu ya tatu inaitwa chachu ya immorality. 1 Corinthians chapter 5 from verse 7. Inaitwa the leaven of sin, chachu ya dhambi. Paulo anaambia nimesikia kuna usherati katikati yenu ambao hata haiko katika dunia, ya kwamba mtu anafanya usherati na mama yake. Harun anasema hivi, kwani hamjajua chachu ndogo huchachua? No, that's not the scripture. Chachu ndogo, 1 Corinthians 5:7. If you have it. 1 Corinthians 5:7. And then I move on. Are you learning something today? Praise the Lord. 5:7. Weka Kiswahili kuwe kubwa na utaona iko related na Passover. Haya, everybody soma 1 2 3. Ongezeni volume, niko karibu kumaliza. 1 2 3. Jisafi mukatoe mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamukutiwa, kwa maana amekwisha, yani yeye ndiye Kristo. So kwa sababu tuko na hii Pasaka hapa, mojawapo ya chachu hao walikuwa nayo ilikuwa entertaining scene. Naambua hivi mkianza, nani hapa ashaona mtoto amezaliwa, huyo mtoto hakui, amekwama level moja. Okay, wacha nitumie design nyingine. Githeri 1 2. Githeri ilikuwa imewekelewa, sasa ile tu imeenda kushika kuni zikapotea. Mnaitaje? Kuleta. Ha? Sasa ukiona kuleta kiroho, si mbegu, si chakula, haiwezi liwa, haiwezi pandwa.
Unakuta mtu amekwama at first stage, ako kwa abacha ya kiroho na hajawahi shift language. Mara nyingi ni chachu yenye umekataa kutoa. Praise the Lord. Hebu angalia jirani, muulize ni chachu gani hiyo umekwamilia. Mwambie leo kwa ibada hii, in this apostolic visit for divine shift, kitu ya kwanza kuweka chini kinaitwa nini? Hebu sema chachu. Sikudanganyi, sema tena. Sema na nguvu. Mwambie kwa biashara, nyumbani, tukienda uchaguzi, weka nini chini? Praise the Lord. Na wewe si mtu ya kuimba one term ama two term. Wewe ni mtu ya kusema Bwana nisaidie ninujue ni nani nitachagua 2027. Semeni amina. Praise the Lord. Naona kuna watu wanataka kuzusha. Allow me to share a burden with you. Ninaombea on 13th June tumeandaa dinner ya all Christian professionals, especially wale ambao unaenda kuajiriwa ama unaenda kufanya kazi kwa county government. Do you know why lazima chachu hii tuitoe? Ya kwamba mimi nafanya kazi na county government, lazima nijinajisi. Ha? Ati tukiingia kwa tenders lazima nihonge. Mtu mwingine aliniketisha chini akaniambia, Missionary Maina, usipofanya hivyo you will not do any business. And I said, who said so? No wonder unaona mtu ananenepa pesa lakini kiroho anakonda. Mtu mbeleni angekemea mapepo, saizi hawezi, lakini akaunti imeinama, iko sawa. Wow. Mapenzi ya Mungu, acheni niulize, ilikuwa ni utajirike pesa na ukonde kiroho? Alikuwa anataka wewe, hebu niangalie hapa, alikuwa anataka, hebu sema mimi niwe na afya, moyo wangu ufanikiwe na mfuko nifanikiwe. Vitu ngapi? Leo ni mambo ni mangapi? Ati afya ya mwili, afya ya roho na afya ya mfuko. Shetani hataki hiyo. Shetani hana shida na wewe unanisikiliza. Mfuko wako unenepe lakini kiroho ubaki bure. Unasema, missionary, can you prove? Let me prove right now. Yesu Kristo amejazwa roho, hajakemea pepo, hajafanya kiziwi kusikia, kipofu kuona. Saa ile tu hata hana mwanafunzi, shetani ashatokelezea na majaribu yake yote, na mojawapo ya majaribu ni hii: vitu hivi vyote vya dunia nitakupatia muradi uiname. Shetani hana shida na Mkristo tajiri mwenye aliinama. Anajua uko na pesa lakini kuna kitu umepoteza. Huwezi ambia mapepo, silver and gold have I none, but in the name of Jesus I have something. Mi nataka mkuwe na fujo. Wewe utakuwa na pesa na utakuwa na authority. Githongo sema amina. Yaani uko na Prado na unakemea mapepo. Sema yes. Yaani umejenga na bado unaweza prophesy. Hii maneno uko na gold lakini God alipotea. Uko na profit lakini ulinyonga prophecy. Ha? Na ni hii tu chachu ya Herode. Naona time yangu imeisha. Praise the Lord. So when we come the next session, tutaangalia vitu vinavyo facilitate shift. Praise the Lord. You must shift. Inua mkono wako juu. You must shift to the next level. In the mighty name of Jesus. May the Lord change your language. May stagnation be broken. May cycles of one level be broken. In the mighty name of Jesus. Inua mikono hiyo vizuri. Whatever God wanted those hands to touch, you will touch. Whatsoever language God wanted that mouth to speak, you will speak. And every intention of hell to stop this church from moving to the next level, today we are aborting it. We are frustrating it. We are stopping it in the mighty name. Githongo KCF lazima ingie the next level in the ladder. There is the next stepping in the mighty name of Jesus. Inua mkono juu. Bwana akubatize Na the groanings of the Holy Spirit, so that you'll groan with the right groanings for the next level. In Jesus' mighty name. God bless you. Welcome, Pastor.